Kama unatamani kuanza ujasiriamali kwa mara ya kwanza na umekuwa ukijaribu mara kwa mara, ukijaribu biashara hii inakufa, ukijaribu hivyo hujui uanzie wapi, kila ukipambana hujui namna gani ya kuanza, hujui uende vipi, ama ukijaribu zinakufa biashara zako, ujasiriamali kwa namna moja ama nyingine, na unatamani kujua nifanye nini, namna gani niweze kuwa na successful business, niwe na biashara iliyofanikiwa ama niwe na successful company, kampuni iliyofanikiwa. Kama wewe ni mtu huyu, nisikilize kwa makini. Iko hivi, data zinaonyesha kwamba 90% ya watu wanaoingia kwenye ujasiriamali ni watu wanaoingia kwa bahati mbaya, yani imewakuta either amefukuzwa kazi, pili amezaliwa kwenye familia maskini, hana cha kufanya, inabidi afanye biashara ili apate pesa. Tatu, inaweza kujikuta amemaliza kusoma shule na kila kitu, lakini pesa haitoshi, pesa alionayo haitoshi. Nne, hana namna, inabidi atafute namna gani ya kuweza kusurvive ili kufanya biashara. Alafu 10% iliyobakia ndo watu ambao wamezaliwa kwenye familia za zina makampuni, zina mabiashara makubwa. Kwa hiyo anajikuta by nature anakuja kusimamia tu mabiashara ya familia, makampuni ya familia na kurani biashara. So wewe kama upo kwenye hili kundi la watu 90% ya watu duniani wanaofanya biashara, rafiki yangu, niamini mimi, ni ngumu sana kuweza kufanya kitu ambacho hukijui. Ni ngumu mno. Na ndio maana unaweza kushangaa kwenye familia zetu sisi watu wa hili kundi, shangazi anafanya biashara inakufa, anafungua anakufa, inafungua anakufa, mama mdogo anafungua anakufa, si shangazi, mjomba, mama yako mwenyewe umemuona au familia yako unaona watu wanapambana inakufa, mwenyewe umeshatamwana unakufa. Sio kwamba kuna shida ya maybe umelogwa au umefanya nini, hapana. Changamoto ni nini? Changamoto ni hivi. Ngoja nikupe scenario mbili. Scenario ya kwanza, mtu wa kwanza, wako wawili. Mtu wa kwanza time anataka kwenda kuchukua, wote wanataka kuchukua wallet zao chumbani. Umeme umekatika, ni usiku wa saa 9. Alafu mtu wa pili anataka kwenda kuchukua wallet yake chumbani. Umeme upo, ni usiku wa saa 9, lakini taa zinawaka kuanzia sebuleni, koridoni na kwenda chumbani. Unafikiri kati ya watu hao wawili ni nani kati yao ambaye itakuwa njia rahisi kwenda kupata wallet yake na kuitafuta na kuipata? Definitely ni huyu mtu ambaye taa zinawaka. Kwa nini? Kwa sababu taa inawaka, atatembea vizuri, atojigonga, ataiona njia, atatoka hadi koridoni, ataenda chumbani, atatafuta wallet yake, japokuwa alikuwa haijui, lakini kwa sababu taa inawaka ataiona. Lakini huyu mtu ambaye ananyanyuka taa imezimwa, kwanza anaweza akaanza kujigonga kwenye masofa, kujigonga kwenye mataa, kujigonga kwenye ukuta, atatembea pale, atatembea, akifika chumbani taa imezima, umeme hakuna, wallet haijui na ni giza nene, ni ngumu sana kuja kuipata wallet. Sasa sisi ambao tunakuwa tumetoka kwenye 90% tuna operate biashara zetu ama idea zetu na ujasiriamali wetu kwenye hii engo ya watu 90%. The only option ambao unaweza kufanya ukaweza kupata kupata wallet yako ni taa ikiwa inawaka. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, huwezi kwenda kuanza biashara wakati hujatoka kwenye familia yenye biashara, yenye makampuni yaliyofanikiwa, yenye biashara yaliyofanikiwa, yenye experience kubwa ya kufanya biashara ambazo ziko successful na wewe ukafanikiwa. So solution ni nini? Solution ya kwanza ni lazima ujifunze. Lazima utafute taa yako. Taa yako ni kama mwanga, mwangaza ama mwongozo. Lazima ujifunze hawa watu wanafanikiwaje, wanaendeshaje makampuni, wanaendeshaje mabiashara, wanafanikiwaje kwenye biashara zao. Ukishaweza kujifunza na kuweza kulearn how do they be successful, pale ndio unaweza kujua nini cha kufanya. Kwa mfano, huku kwenye ujasiriamali kuna vitu vingi ambavyo haufundishi shule wala kazini. Kwa mfano, ili uweze kuwa na successful business, unahitaji kuwa na elimu kamili juu ya kufanya marketing. Elimu ya kufanya marketing haufundishwi shuleni, haufundishwi kwenye biashara. Wewe ukiwa umeajiriwa unafanya kazi yako. Mfano umeajiriwa wewe ni benka, utakuwa mtu wa pesa, na kwenye benka wana engo tofauti tofauti. Kuna mtu anayepokea wageni, kuna mtu anayehesabu hela, kuna mtu anayefanya, utafanya shughuli yako benki kama wewe benka. So ukiwa umeajiriwa labda kwenye sheria, utafanya masuala yako ya sheria. Kama kwenye engo yoyote ile utafanya vitu vyako specific. Lakini ujasiriamali hauhitaji hayo mambo. Ujasiriamali unatakiwa ujifunze kitu kinaitwa marketing, kujua soko lako ni lipi, kujua soko lako unalifikiaje. Kuna njia zaidi ya 6 ya kufikia masoko yako baada ya kuwa umeidentify, na sio kila njia inatumika kwenye kila industry. Kuna industry ambayo inakubali aina fulani ya soko ili uweze kufikia kutokana na target ambayo unataka. Kila kitu kina namna yake kwenye kufanya marketing. Jambo la pili, kuna kitu kinaitwa sales. Hakuna biashara mara kampuni inayosimama bila kufanya sales. Sales ni kitendo cha kufanya mauzo kwenye biashara, na kampuni ama biashara inasimama unavyokuwa na mauzo. Unavyoingiza pesa ndio biashara yako inasimama. Haiwezekani kwa namna yoyote ile kuingiza pesa ama kuendesha biashara bila kufanya mauzo. Na huwezi kujua namna ya kufanya sales kama hujajifunza. Kingine, hauwezi kupanua biashara yako kama hujui hata biashara huwa inapanuka. Huwezi kukuza biashara yako kama hujui hata biashara huwa inakuzwa. Kwa namna yoyote ile, huwezi kuifanya biashara yako kuwa kubwa kama hujui biashara huwa inakuwa kubwa, na hujui ni system gani ambayo huwa inafanyika kukuza. Unaweza kusema labda nikiuza sana ndo napata, ninavyoingiza pesa nyingi ndo nakuza biashara. Hapana. Kukuza biashara ni system. Lazima ujue system za kurun biashara na ziko kwenye engo gani na hivyo kwenye maeneo tofauti tofauti kiasi gani. Then baada ya hapo unatengeneza biashara. Do you see? So haiwezekani kwa namna yoyote ukaanza kuweza kukuza biashara yako kama hujui hata system za kuendesha biashara yako. Kingine, kuweza kutengeneza system ambayo kuifanya biashara yako isiwe mzigo. Watu wengi ambao tumetoka kwenye familia kama hizi, tunaifanya biashara yetu kuwa mzigo wetu. Kwa nini? Tunafanya biashara badala ya kutupunguzia mzigo na kutufanyia maisha mepesi, bali inakuwa kama jela. Yaani ukitoka biashara imekufa, inabidi uwepo muda wote ili biashara iende. Na ukitoka umekufa. Kingine, lengo la biashara ni kupata freedom time, ni kupata uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kimuda. Yaani unaweza ukatoka zako ukaenda Zanzibar ukatulia na biashara yako ikaendelea. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Zanzibar ukaenda popote ukatulia, biashara yako ikaendelea na ukaingiza pesa. Sasa watu wengi wanajuaga nikiingiza pesa ndio nimepata uhuru wa kiuchumi. Sasa uhuru wa kiuchumi bila muda, wewe uko jela, kwa sababu unakuwa na pesa huwezi kuzitumia kwa mazingira yote yale. Inabidi uwe nazo tu. So, na by the way unaingiza pesa kidogo. Kwa hiyo it means ni kwamba ili upanuke lazima ujue kuna system ambazo zinatengenezwa zinasaidia biashara kukua kubwa bila ya kukuchosha wewe na iwezekane kuongezeka kubwa baada ya kubwa. Sasa hizi system za kuoperate huwezi kuzijua tu kwa kulala na kuamka, lazima ujifunze. Unaona? Lazima ujue namna gani ya kutumia social media. Na sasa hivi biashara imetoka kwenye kusubiri kufungua duka na kusubiri mtu apite. Lazima ujifunze namna gani mbinu za kutumia social media kama biashara. Social media kuna influencers na social media kuna watu wanafanya biashara. Ukienda kutumia social media kama influencer wakati unafanya biashara unakufa. Kwa sababu utategemea views, utategemea likes, utategemea labda uwe maarufu, which is ni makosa. Ukiwa kwenye social media, kama inategemea uko kwenye social media kama nani. Kwa social media unaweza kuwa kama influencer, watu maarufu wale. Kwa social media unaweza kuwa kama mfanyabiashara, na kwenye social media unaweza kuwa consumer. Wewe una consume kila kitu. Wewe kila kinachokuja una consume, hamna kitu unacho produce. Kwa hiyo ni ngumu wewe kutengeneza pesa kwenye biashara yako bila kutumia social media. Lazima ujifunze. Lazima ujue foundation ya biashara yako. Biashara yako unaendeshaje kama kampuni, kama biashara, na kwa nini unachagua hizo mbili? Kwa nini usichague option nyingine? Haya yote unatakiwa ya master na kuyajua. Na kingine cha kuongezea ni kuwa na skills sahihi. Kwa hiyo ukishakuwa na skills na hivi vitu vingine vinavyofuata, hapo ndipo unaweza kuanza ujasiriamali. So kaa ukijua, piga wagaragaza. Kwa kuwa mama yako mdogo au shangazi yako au mjomba au nini hawajui kutumia hata social media kufanya marketing, ni ngumu wao kutengeneza pesa. Na kuna njia zaidi ya 6 za kufanya marketing. Ukimuuliza unatumia njia gani kufanya marketing, anakuuliza marketing ni nini? Alafu amekaa chini anasubiria apate pesa. Ndio biashara inakuwa ngumu, anahama. Bila kuwa na consistency, bila kuwa na kujua nini unachokifanya, ni ngumu kuweza kupata kusimamisha biashara iliyosimama au successful business au company. So nini cha kufanya sasa? Solution ni nini? Solution ni kwamba nimeandaa course maalum ambayo nimefundisha haya yote vizuri, hatua kwa hatua, nini cha kufanya, nini unachotaka, nini unachopaswa kufanya. Kuna namba inaonekana hapo, hiyo namba ni namba ya WhatsApp. Tuma ujumbe neno start, yani anza, kwenye hiyo namba ambayo inaonekana hapo kwa WhatsApp. Mimi nitakupa kozi hii maalum ya kujifunza nini cha kufanya na kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine kingine, ama ipigie hiyo namba inaonekana hapo, nitakusaidia namna gani ya kuweza kustructure na kuweza kupanga, kukuelekeza hatua ya kwanza, hatua ya pili na kuendelea, namna gani unaweza kufanya biashara yako very successful, ikawa successful na kampuni yako ikaweza kusimama vizuri bila kupapasa papasa kama mtu anayetoka sebuleni kwenda chumbani kutafuta wallet wakati time nzima. Lakini vile vile jambo la pili unatakiwa kufanya, Hakikisha umesubscribe kwenye hii YouTube channel kwa sababu tutakuwa hapa kila siku, kila siku tutakuwa hapa nikifundisha nini cha kufanya, hatua gani ufanye, hatua gani uchukue na kila kitu nitakuwa hapa. Hakikisha una subscribe kwenye hii channel, hakikisha unawasha alama kengele, kila nikiposti uwe wa kwanza kuwa hapa na kuweza kupata madarasa haya. Hakikisha unawasha alama kengele ili notifications ziwe zinakuja kwenye simu yako kwamba nimepost kitu kingine, nimepost kitu kingine. Usipojifunza ni ngumu kuweza kujua nini cha kufanya.